إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، ndugu zangu Waislam wa Masjid An-Nur hapa Mlandizi, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislam, khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia Waislam tuwekeze zaidi akhera. Naam, Waislam tuwekeze zaidi akhera, na tutaondokea na aya nambari 77 katika Suratul Qasas. Msikilize Allah jalla fi ulah anavyosema. Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah.
Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa wito, anatoa mafundisho, anatupa maelekezo mazuri. Bali katika aya hii Allah yunabbihu al-ghafilin, Allah anawazindua walioghafilika, Allah anawazindua waliojisahau, Allah anawazindua wanaokombatia dunia kana kwamba dunia ni pahala pa kubaki, kana kwamba dunia ni pahala pa kubaki au pa kudumu milele. Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, itafute, tafuta makazi mazuri ya akhira kwa kutumia kila alichokupa Mola wako mlezi. Yafuate, yatumie, yaendee yale aliyokupa Mola wako mlezi katika kutafuta makazi mazuri ya akhera. Tumia kila alichokupa Mola wako kuitafuta akhera, neema za akhera, maisha mazuri ya akhera. Yani Allah anataka kusema wekezeni zaidi akhera kuliko dunia. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta maisha ya akhera, tafuta makazi mazuri ya akhera kwa yale aliyokupa Mola wako, kupitia kwa yale aliyokupa Mola wako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hebu angalieni ufundi wa hali ya juu ya Qur'ani hii, kitabu kisichokuwa na mashaka, kitabu ambacho ukifungua ukurasa wa kwanza mwenye kitabu chake anajigamba, anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Allah alipoanza kutuhimiza tutumie kila alichotupa kuwekeza akhera, kutafuta maisha mazuri zaidi ya akhera, kisha akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, na wala usisahau fungu lako duniani. Wa ahsin, nafanya wema, kama ahsana Allahu ilaik, kama Allah alivyokufanyia wema. Ndugu zangu, tukitazama aya hii nambari 77 Suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amezungumzia maisha ya aina mbili. Hapa amezungumzia maisha ya aina mbili, makazi ya aina mbili, nyumba za aina mbili, akhera na dunia. Wakasema ulama, qaddama al-akhirata ala ad-dunya. Katika aya hii Allah ameitanguliza akhera kabla ya dunia. Allah anahimiza tuwekeze zaidi akhera kuliko dunia. Anasema tumia kila alichokupa Mola wako, fanya yale aliyokupa Mola wako ili upate maisha mazuri ya akhera. Kisha akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau hadhi yako, fungu lako, bahati yako na maisha yako ya dunia. Hapa anataka kutuambia dunia ni mapito. Naam, Ad-dunya daru mamar wal akhiratu daru alqar wal akhiratu daru almustaqar. Ad-dunya daru almamar, dunia ndugu zangu ni nyumba ya mapito. Wal akhiratu daru almustaqar, na akhira ndo nyumba yenye kudumu. Waislamu, zama hizi tathmini yaonyesha tumeikumbatia sana dunia na kuisahau akhira, ili hali kila mmoja wetu anafahamu fika ya kuwa hapa duniani yeye anaishi kama vile mpita njia au kama vile mgeni. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kwa nini uisahau akhira yako? Kwa nini unashindwa kusogeza gurudumu la dunia, gurudumu la dini yako? Kwa nini unashindwa kuwa mstari wa mbele katika khairati mbalimbali, ikiwa wakubali ya kuwa iko siku utaondoka duniani, na duniani ni pahala pa mapito na akhera ndio pahala pa kudumu? Kwa nini sasa tusiwekeze kule ambako kuna dumu na tusiwekeze zaidi kule ambako hakudumu? Waislamu, nakupeni mfano mmoja. Aje mgeni leo mpita njia, anatokea Burundi au anatokea Kenya, afikie hapa Mlandizi, kisha atafute kiwanja ajenge nyumba, ili hali anajua hatokaa katika nyumba hiyo, ajenge tu na ajiondokee zake. Haiwezekani. Yoyote mwenye akili hawezi kuwekeza pahala ambako hategemei kuishi, pahala ambako sio pahala pake. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, duniani sio pahala petu pa kuishi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimshika mabega siku moja Abdullah ibn Umar, alimwambia kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa hapa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Sahaba aliposikia wasia mzito anapewa na Bwana Mtume, anasema idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir alsabah. Anasema ikiwa Allah atakujalia ukamka salama salmini, ukaiona asubuhi, basi usiweke matumaini kama jioni utafika. Na ikiwa Allah atakujalia utafika jioni, basi usiweke matumaini kwamba asubuhi ya kesho yake utafika. Haya ndiyo maisha ya dunia. Nasikiliza Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotuelezea hali yetu sisi, namna tunavyoipenda dunia. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wal akhiratu khairun laka min al-ula, na maisha ya akhera ni bora kwako kuliko maisha ya mwanzo, bimaana maisha ya dunia. Akamwambia tena bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnathamini zaidi maisha ya dunia na mmesahau ya kuwa akhera ni bora zaidi na yenye kudumu. Na lazima ukae ukifahamu ya kuwa jenga utakavyojenga duniani, wekeza utakavyowekeza duniani, wallahi one day yes, iko siku utaondoka, iko siku utaondoka na utaacha vyote ulivyoviwekeza hapa duniani. Mwenye akili ni yule ambaye anawekeza duniani kidogo na anawekeza akhera kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, waman arada al-akhirata Wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah anasema na mwenye kuitaka akhira na akaifanyia mbio, akaiendea mbio kwa kufanya amali mbalimbali zilizo njema, mambo mbalimbali ya khairati, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndio ambao juhudi zao ni zenye kushukuriwa, mbio zao ndio zenye kupongezwa na kushukuriwa. Lakini leo angalia Waislamu, hali halisi tulionayo, si Dar es Salaam jiji la gharama, wala si Mlandizi. Kila mmoja wetu hamu yake ghamu yake ni dunia. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, mnadanganyika sana na uwingi wa kutafuta mali duniani na mnaisahau dini ya Allah, mnamsahau Allah, mnamsahau Mtume Muhammad. Dini mnaipa kisogo, dini mnaipa mgongo. Tahamaki hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir, tahamaki, mnajikuta tayari mmekwisha kata roho na tayari mmekwisha fika kaburini. Katika sunani ya Imamu Abu Daud, Bwana Mtume anasema vyovyote uwavyo, utakapoingia kaburini wakakuwekea tani 7 ya mchanga, wakaondoka ndugu zako, utakalishwa kitako na malaika wawili wa Allah, Munkar na Nakir, na watakuuliza maswali matatu makuu. Swali la kwanza, man rabbuk, nani mola wako? Unaweza kusema simple sana swali hili, lakini Allah kasema yule ambaye alikuwa hamjui Allah kisawasawa duniani, hafati miongozo ya Allah, hamtii Allah, amemsahau Allah, amemtupa Allah, hatomwafikisha kujibu maswali ya malaika wawili kaburini. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah. Katika suratu Ibrahim Allah anathibitisha, anasema atawathibitisha Allah wale walioamini hapa duniani, atawathibitisha na qaulu thabit, atawathibitisha na qaulun thabit, atawathibitisha na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na akhera watakapofika kaburini pia atawathibitisha. Ama yule ambaye alikuwa hana habari na dini, akiulizwa man rabbuka, anasema ha ha la adri, sijui. Swali la kwanza, wama dinuk, dini yako ni ipi? Naam, taarifa ndo hii, habari ndo hii. Kama ulikuwa hujui ujue leo. Ukishaingia kaburini tu, dakika chache, malaika wawili watakuteremkia, kila mmoja ameshika nyundo. Nyundo, Bwana Mtume anasema wakiichapa nayo jabali nzito itaporomoka, itakuwa mchanga mtupu. Nyundo, rungu limeandaliwa kwa ajili ya binadamu baada ya kupewa mitihani mitatu, akiweza kujibu amepona. Man rabbuk, nani mola wako? Ikiwa kuswali kwako ni Ramadhani hadi Ramadhani, utasema sijui. Ikiwa kuswali kwako unamjua mola wako Ijumaa hadi Ijumaa, riziki yake unaitaka kila siku, fedha zake unazitaka kila siku, misosi yake unataka kila siku, afya yake unataka kupe kila kitu, alafu unashindwa kumtekelezea hata swala tano. Nani Mungu wako? Sijui. Ipi dini yako? Utaulizwa juu ya Uislamu.
Uliplay pati yako katika Uislamu kiasi gani? Madha qaddamta lilislami wa lilmuslimin? Lazima tuulizwe kitu gani tulichokitanguliza kwa ajili ya Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Maswali haya kila Muislamu lazima uulizwe, kipi ulichokifanya kwa ajili ya Uislamu? Leo Waislamu nguvu zao, sauti zao, pesa zao, kila kitu chao, huyu Simba, huyu Yanga, huyu Azam, yule mwingine sijui nani. Tunawekeza sana katika mipira dunia, tunawekeza sana katika siasa. Ngoja uchaguzi ufike. Muislamu naye ni sehemu ya kutoa pesa zake katika uchaguzi, alafu mlete katika jambo la Allah na Mtume Muhammad. Insha Allah, tena insha Allah nyingi, na wala sio insha Allah kwa taarifa yako, ni insha Allah. Tukijaliwa Sheikh, tukijaliwa siku nyingine Sheikh, wafike hapa, timu yake ifike, kina Kagere wafike hapa Mlandizi, mshike mshike. Na wale wengine bahati mbaya siwajui sana, huyu Kagere ndo namjua kidogo, namsikia sikia manake, na msije mkanichomekea mkasema Sheikh Simba, sina timu. Na Allah shahidi, na naapa juu ya mimbari ya Mtume Muhammad, sina timu. Hii ndo hali halisi ya Waislamu wa zama hizi. Na Allah anasema ipiganieni dini yake, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao wanajitahidi katika dini yetu, wale wanaojitoa mihanga katika dini yetu, wale wanaopigania njia yangu hii nitawaongoza, Allah anasema, katika njia iliyo sawa sawa. Tazama leo Uislamu hauna mfadhili maalum, misikiti haina wafadhili maalum. Misikiti leo yote inajengwa kwa asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 kwa michango ya Waislamu wanyonge wasiokuwa na uwezo. Haba na haba hujaza kibaba. Nani wa kumwendea ikiwa wenye uwezo wa Kiislamu nchi hii, kwa taarifa yako, mabilionea top 10 karibia wa kwanza mpaka wa nane ni Waislamu. Hatuwachukii, tunawapenda. Tunawaambia mnapowekeza duniani na akhera msisahau kuwekeza. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ndugu zangu, lazima tuje kuulizwa siku ya Kiyama. Kaburini tu, nani Mungu wako? Man rabbuka. Swali la pili, wama dinuka. Swali la tatu, wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, wasemaje juu ya yule mwanaume, juu ya yule mwamba, juu ya yule mtukufu wa daraja, juu ya yule kiumbe mtukufu kuliko viumbe wote, Mtume Muhammad. Wasemaje juu ya mtume wa mwisho aliyetumwa kwenu? Sijui. Kwa sababu duniani mambo yako hayakuwa ya Mtume Muhammad. Mambo yako hayakuwa ya dini. Duniani mambo yako hayakuwa ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislam, katika Sahihu al-Bukhari imekuja hadithi inasema mitume na manabii wote watasimamishwa katika mahakama ya Allah. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allah atamleta mtume wa kwanza kutumwa, anaitwa Nuh alayhi salam, mtume aliyelingania miaka 950, alfu kasoro 50, analingania tu dini ya Allah. Namna wanadamu walivyokuwa wabishi, namna wanadamu tulivyokuwa ngenga, namna wanadamu tulivyokuwa hatupendi dini, tunapenda dunia.
Kwa kipindi cha miaka 950 waliomwamini ni watu 80 tu. Ndipo Allah akawaangamiza. Waqila ya ardu abli'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i. Ikaja fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Mvua jua, mbingu iliambiwa fungua koki zako, mvua zikanyesha kwa wingi. Ardhi ikaambiwa achia maji yako, maji ya juu na ya chini yakakutana, wakaangamia. Nuh na watu wake wakaambiwa wakae katika safinatun najah, jahazi la uokovu. Akaambiwa wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Akapelekewa wahi, akaambiwa hao hao waliokuamini ndio hao hao, hakuna tena atakayekuamini zaidi ya hao. Chukua watu wako, pandeni katika jahazi, jahazi ambalo limetokana na mbao pamoja na misumari. Nuh amelingania kwa miaka 950. Allah amemwokoa yeye na watu wake. Mke wake kaangamizwa, mtoto wake wameangamizwa, walikataa dini ya Allah, walikataa kumfuata mtume wa Allah, wao na dunia, dunia na wao. Atasimamishwa kotini, mahakamani na Allah, ataambiwa ya Nuh, ewe Nuh, hal ballaghta, nilikutuma ukawa mtume kwa kipindi cha miaka 950. Je, umefikisha ujumbe wangu? Kazi niliyokupa uliifikisha? Kazi niliyokupa uliitimiza? Nuh alayhi salam atasema labbaika wa sa'daika ya Rab qad ballaghtu. Anamuitikia Mola anasema labbaika wa sa'daika, ewe Mola wangu, bila shaka nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kupigania dini yako, kufundisha waja wako, na nimefikisha ya Rabbi kadri ulivyonijalia. Allah anamwambia una mashahidi? Una mashahidi kwamba umefikisha? Ndio wamejisemea vijana wa Dar es Salaam, ngoma itakuwa ni nzito siku ya Kiyama kwa taarifa yako. Yaani mitume ndio wa kwanza kusimamishwa mahakamani. Umefikisha? Naam ya Rab. Ushahidi. Mtume anaomba ushahidi. Baba, mimi na wewe tujipange. Tujipange kweli kweli. Nachelea baadhi yetu tukiingia kaburini, man rabbuka, Simba, wama dinuka, Yanga, wama nabiyuka, utamtaja mwimbaji wa Bongo Flava mnaowapenda mkawafagilia kuliko Allah na mtume wake. Nachelea usije ukatamka hawa kaburini. Kae jitathmini Muislamu, wapi ulikotoka, wapi uliko, wapi unakoelekea. Na dunia kwa taarifa yako ni pahala pa mapito, akhera ndio pahala pa kudumu. Tuwekeze zaidi akhera kuliko dunia. Uislamu haujakataza kujenga nyumba nzuri duniani. Uislamu haujakukataza kuwa na gari nzuri. Msilitafsiri vibaya mabwana, mkasema bwana kaja Sheikh Kishki kutoka Dar es Salaam Temeke katuambia tuishi kilofa, tuishi kimaskini maskini. La, msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad. Katika hadithi iliyo sahihi anasema arba'un min as-saada, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, azawjatu saliha, mke mwema. Ukimpata mke mwema umepata sehemu ya furaha ya dunia. Kasema mwema, hakusema mzuri. Hakuna uzuri usioisha, Hakuna uzuri usiopauka, wema hauishi. Azzaujatu saliha, mke mwema. Jambo la pili, aljaru salih, aljaru as-salih, jirani mwema. Jambo la tatu, almaskanu alwasi', almaskanu alwasi', nyumba yenye wasaa, makazi yenye wasaa. Jambo la nne, walmarkabu lhani, kipando kizuri. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Anasema Mtume Muhammad, maisha bora ni mambo manne: kupata mke mwema, kumpata jirani mwema, kuwa na makazi yenye wasaa na kupata kipando kilichokuwa kizuri. Uislamu haukatazi. Uislamu unakwambia chuma chumo la halali, hangaika kutafuta riziki yako ya halali, wekeza duniani kidogo, wekeza zaidi akhera, kwani wewe ni msafiri, safari huijui ni lini, ili ukisha safiri wakati wowote ukute yale uliyowekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Nuh alayhi salam ataambiwa, je, umefikisha? Atasema naam. Ataambiwa, leta ushahidi, leta mashahidi, kama ulipigania kweli dini yangu, kama ulijitoa muhanga kwa ajili ya dini yangu, kama ulifikisha dini yangu, leta ushahidi. Nuh alayhi salam anahangaika, ndugu zangu. Watu wake wataitwa, mnamjua huyu, watamtosa, watamtosa, watamwangusha, watamsaliti, watasema ya Rab, ma atana min nadhir, ya Rabbi, hatujawahi kumwona muonyaji, hatumjui. Nuh anaambiwa tafuta ushahidi, umefikisha. Nuh Allah atamfungua, atapata mashahidi wema. Ni wepi? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kipi atakachokisema Nuh? Na ni wepi mashahidi wa Nuh? Na ni akina nani hawa watakaombeba nabii wa Mungu ndani ya mahakama kuu ya Mungu siku ya Kiyama? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ninarudi kwenu tena kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ilmu yenye manufaa. Namwomba Allah sote atuvishe vazi la siha na afya, na atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni muweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu, naomba nihitimishe khutba yangu.
Niseme ya kuwa Nabii Nuh alayhi salam, baada ya watu wake kumtosa, baada ya watu wake kumsaliti, baada ya watu wake kumruka, baada ya watu wake kumkana, Nuh ataambiwa leta mashahidi. Atasema mashahidi wangu ni Muhammadun wa ummatuhu, ni Muhammad na ummati wake. Yani sisi umma wa mwisho tunakuja kumbeba nabii wa Allah, tunamtolea ushahidi mzuri, ushuhuda mzuri, tunasema ya Rab, Nuh alifikisha, amepigana nguvu yake ya mwisho kwa ajili ya dini yako ya Uislamu. Haya, nyinyi umma Muhammad, mtume wenu alikuwa ni wa mwisho na Nuh alikuwa mtume wa kwanza. Distance ilikuwa ni kubwa, miaka mingi, karne kibao. Mmemjulia wapi Nuh? Mmemjulia wapi mpaka mnasimama, mnathubutu kusimama na kusema amefikisha, hajapunguza, kajitahidi, kapigania, hajafanya khiana. Watu wake walikuwa wabishi, waliomfuata watu 80 tu kipindi chote cha miaka 950. Ummatu Muhammad ushahidi. Tunasema ya Rab, tumesoma katika Qur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabl. Qur'ani imetuelezea namna Nuh alivyopigana. Nuh ndo usalama wake. Sasa ikiwa mitume watasimamishwa, wataulizwa juu ya Uislamu, juu ya namna gani walivyojitoa na kujitolea kwa ajili ya Uislamu, namna gani walivyowekeza akhera zaidi, mimi na wewe itakuwaje? Falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Allah anaapa anasema tutawauliza siku ya Kiyama wale tuliowatumia mitume, na tutawauliza mitume wenyewe. Kila mmoja wetu akaya akifahamu one day yes, tutaondoka duniani, na kaburini tunasubiriwa na maswali matatu: nani Mola wako? Nani mtume wako? Ipi dini yako? Na akhera ndo maswali yako mengi, muda tu hautoshi. Hii ndo khutba yangu ya leo, naomba muichukue, muifanyie kazi, tubadilike Waislamu, dunia isitudanganye, mbio zote za dunia tuzipunguze. Hata ufanyeje huwezi kupata isipokuwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho, nina furaha kubwa sana isiyokuwa na kifani leo kuwa khatibu wa msikiti huu wa An-Nur tarehe hii ya 28 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2022. Ninaomba nikupeni siri moja. Takriban nchi zote za East Africa nilizokwenda, Rwanda, Burundi, Congo, Uganda, nchi nyingi nilizosafiri, mikoa yote ya Tanzania kasoro mkoa mmoja tu wa Ruvuma, nilikuwa nikirauka 9 usiku kutoka Temeke. Kituo changu cha kwanza kuswali alfajiri inakuaga siku zote msikiti huu, na hakuna anayejua, labda ndugu yangu Nasor anaweza kujua. Naungana na wazee hapa alfajiri, baada ya swala tunachomoka. Kwa ni msikiti ninaoujua, nimeswali sana katika misafara yangu ya kidawa swala alfajiri. Siku nyingine tukiona hapana, tuamke saa 8 tunapita hapa mbele. Kwa nilipoambiwa Masjid Nur nikaukumbuka swala nilizoswali nyingi za alfajiri katika msikiti huu. Allah akuwekeni waumini wa msikiti huu. Allah akubarikini sana waumini na uongozi wa msikiti huu. Allah ambariki sana shekhe wetu Sheikh Zakaria almaarufu Kisakapwike. Ni mzee namjua siku nyingi sana. Kabla sijaanza da'wa nilikuwa nikimuona akija msikiti wa Tungi nikiwa mdogo, akipanda mimbarini kutoa khutba za Ijumaa. Ameplay part yake katika Uislamu kadri ya uwezo wake, Na kila mmoja wetu aplay part yake katika Uislamu kadri ya uwezo wake, ili tukija kuulizwa angalau tupate vijisababu vidogo vya kusingizia tu, nilifanya moja mbili tatu, kuliko sijawahi kufanya. Hakika sidhani kama utapona siku hiyo ya Kiyama. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha katika msikiti huu, atukutanisha khera katika pepo ya Firdaus مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين، خصوصا منهم سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.